Kipengele cha tano kinachosema wanawake wahubiri kanisani katika Agano Jipya. Wanawake wahubiri kanisani katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya tunaona mwanamke mmoja ambaye aliitwa Priscilla, na Priscilla alikuwa na mume wake alikuwa anaitwa Akila. Priscilla huyu ndani ya nyumba yake kanisa lilikuwa linakusanyika ndani ya nyumba yake. Na Priscilla na Akila siku moja wakati wanapita pita wakamkuta mhubiri mmoja anaitwa Apollo. Mhubiri huyu alikuwa ni mwanaume, na alipokuwa anahubiri alihubiri mambo kadhaa kwa usahihi, lakini yako mambo mengine alikuwa hayajui vizuri. Priscilla na Akila walimchukua mtu yule, walipomchukua wakampeleka nyumbani kwao. Priscilla na Akila wote wakawa wanamfundisha huyu kijana anaitwa Apollo. Kumbuka kanisa ni watu walioitwa miongoni mwa watu wengine, wanatoka huko wanaingia kwenye kundi jingine na kwenda na safari. Ndio maana Petro kwanza 2:11 inasema sisi ni wasafiri na wapitaji, tumetoka kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, kwenye familia za kipagani, sasa tuko safarini tunaelekea Kanaani. Sasa wakiwepo zaidi ya mtu mmoja, hilo linaitwa kanisa. Priscilla na Akila walipomchukua Apollo, tayari lile lilikuwa ni kanisa. Na ikumbukwe Priscilla na Akila wote walikuwa wanamfundisha huyu kijana. Kwa maneno mengine, mke wa Akila alikuwa anazungumza kanisani. Angalia Matendo ya Mitume kwanza sura ya 18 mstari wa 24 mpaka mstari wa 26. Basi Myahudi mmoja jina lake Apollo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu katika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu yeye alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu, akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia, wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Maanake wakamfundisha njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Priscilla anafundisha, mwanamke huyu anafundisha, mume wake anakaa kimya na Apollo anakaa kimya. Akila akiwa anafundisha, mke wake anakaa kimya na Apollo anakaa kimya. Kumbe hata Priscilla mwanamke huyu alifundisha katika kanisa. Sio tu, nikumbukwe ndani ya nyumba yake kulikuwa kanisa linakusanyika mahali hapo. Katika Warumi sura ya 16, Warumi sura ya 16, Warumi sura ya 16 mstari wa 3 mpaka wa 4. Nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Kanisa lililo ndani ya nyumba yao, maana yake ni kundi la watu waliokuwa wameokoka, sasa walikuwa wanakusanyika ndani ya nyumba yao. Ambao hapo nyuma tumeona wakati Priscilla na Akila hawa walikuwa ni watendakazi wa Paulo mtume, walikuwa wanahusika vile vile kufundisha. Ndio maana walimchukua Apollo wakaenda kumfundisha ndani ya nyumba yao. Wakati wanamfundisha, Priscilla alipokuwa anafundisha, maana yake alikuwa anafundisha kanisa, na Akila alipokuwa anafundisha alikuwa anafundisha kanisa. Sio tu, katika kanisa la kwanza, kabla Roho Mtakatifu hajashuka duniani kwa mara ya kwanza, kimsingi kanisa lilikuwa halijazaliwa. Na walipokuwa kwenye lile jengo, walikuwa wakati Yesu Kristo amepaa, walikuwa kwenye jengo kwenye orofa moja. Orofa lile liliitwa orofa tu kama lilivyo, halikuitwa kanisa, kumaanisha kwamba orofa sio kanisa, kanisa ni watu. Katika Matendo 1:12, kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani, linatajwa orofa, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomaso na Bartholomayo na Mathayo na Yakobo na Bartholomayo, Yakobo na Alfayo na Simon Zelote na Yuda wa Yakobo. Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake, wanatajwa wanawake, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu yake. Waliokuwa wanaomba wakiwa kwenye orofa walikuwa wanaume na wanawake. Hapa kanisa lilikuwa halijazaliwa. Hapa hatuoni habari ya kuhubiri. Hapa hatuoni wanawake wala wanaume habari ya kuhubiri. Roho Mtakatifu katika Matendo ya Mitume anashuka, tunamuona nini kilitokea mara baada ya Roho Mtakatifu kushuka. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, Ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia katika mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kama alivyowajalia kutamka. Watu wakaanza kushangaa. Walipokuwa wanashangaa, Petro akanukuu maneno yaliyotajwa na Yoeli nabii katika Agano la Kale. Aliyasema maneno haya, usikilize. Matendo sura ya 2 mstari wa 16 na kuendelea kidogo. Inasema, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti, maana yake ni wanawake, na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Neno hilo kutabiri katika lugha ya Kiingereza ni prophesize. Neno prophesize kwenye lugha ya asili kimsingi ni kuzungumza mambo ambayo wengine hawana. Kwa maneno mengine ni kama unawafundisha wengine. Hawa walikuwa wanazungumza watatabiri, wanazungumza mstari wa 17, roho yangu, mstari wa 17, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, watahubiri, kwa maneno mengine, watafundisha kwa maneno mengine. Wanawake hawa walikuwepo wanaomba pamoja na mitume katika Matendo 1:12 mpaka 14. Walikuwepo vile vile na wanawake. Roho Mtakatifu aliposhuka, wote wakaanza kutabiri, wote wakaanza kufundisha, wote wakaanza kuzungumza mafundisho kadha wa kadha. Na wanawake walifundisha wapi? Ndani ya kanisa. Kumbuka Roho Mtakatifu aliposhuka, manake kanisa likazaliwa rasmi. Na miongoni mwa watu waliotabiri ndani ya kanisa walikuwepo wanawake, manake na wanawake nao walifundisha kanisani, walifundisha kanisani. Hivyo hapa tunaona wazi wazi, sio Priscilla tu alifundisha katika kanisa, lakini na wanawake ambao Roho Mtakatifu alishuka kwa mara ya kwanza, kanisa likazaliwa. Miongoni mwa wanawake hao walikuwepo ni Mariamu mama yake Yesu. Roho Mtakatifu aliposhuka walianza kutabiri, yani kufundisha. Kumbe na hawa wanawake nao walifundisha katika kanisa. Ni nani wewe sasa leo ambao unasema mwanamke hapaswi kufundisha katika kanisa? By the way, lazima ufahamu kanisa sio jengo. Akisimama hata jukwani akihubiri, wako watu watakuwa wameokoka hapo, maana yake atakuwa anawahubiria watu waliokoka. Je, wako watu wengine utashangaa wanasema mwanamke asizungumze katika kanisa, wanasema asizungumze katika kanisa, lakini ni watoto kweli kweli kwenye eneo la maarifa haya. Utaona hawazungumzi kwenye jengo la kanisa lao, akili yao inawaza kanisa ni jengo, lakini kwenye mikutano ya nje wanawaachia wanawake wazungumze. Ni utoto wa elimu ya maandiko, ni uduni wa uelewa wa maandiko. Nje unaruhusu watu wazungumze na kanisa, ndani unasema mwanamke asizungumze katika kanisa. Tafsiri yake nini? Akili yako inawaza kanisa ni jengo, kumbe kanisa si jengo. Kwa sababu hiyo tunaona wazi wanawake walizungumza katika kanisa hilo. Linatupeleka kwenye kipengele cha sita na cha mwisho kinachosema ni halali wanawake kuzungumza kanisani kwa masharti yafuatayo. Ni halali wanawake kuzungumza kanisani kwa masharti yafuatayo. Hapo nyuma tayari tumeshaona kwamba wanawake walifundisha, wanawake walihubiri na kadhalika. Sasa masharti yanayomtaka mwanamke azungumze, kwanza ni lazima afunike kichwa chake kama Biblia isemavyo. Na kama ni mwanaume hapaswi kufunika kichwa wakati anahubiri. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Wakorintho wa kwanza 11:4 mpaka 5. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Ndio maana wanaume tunapohubiri hatufuniki vichwa, hatuvai kofia. Utaona makanisa kadha wa kadha, mwanaume akienda na kofia wanamwambia mlangoni tu avue kofia yake, kwa sababu sisi hatuhubiri tukiwa na kofia kichwani, hatuhudumu tukiwa na kofia kichwani. Lakini cha kushangaza, makanisa hayo ambayo yanamwambia mwanaume afunue kichwa hawamwambii mwanamke afunike kichwa, kwa sababu ni maandiko hayo hayo mawili, mistari miwili tu iliyomwambia mwanaume afunue ndiyo inayomwambia mwanamke afunike.
Narudia tena, kila mwanamume asalipo au anapotubu naye amefunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Na kibiblia mwanamke kunyolewa nywele akabaki upara, kwa kweli ni aibu, hata haipendezi kabisa. Kwa hiyo hapa Mungu anasema sharti la mwanamke kuzungumza inatajwa hapa, bali kila mwanamke asalipo, yani mwanamke anaposali au anapohutubu, yani anapofundisha au anapohubiri, sharti anatakiwa kufunika kichwa. Mstari huu wa wazi kabisa unaonyesha katika kanisa la kwanza wanawake walikuwa wanaruhusiwa kufundisha, ila sharti ilikuwa inatakiwa wafunike kichwa. Sio hilo tu, lakini sharti jingine kwamba kama ilivyokuwa katika kanisa la kwanza, wanawake wale ambao walikuwa hawawatii waume zao, hata leo akiwepo mwanamke ambaye hana adabu kwa mume wake, hana ruhusa ya kuzungumza katika kanisa. Haijalishi mume wake ni mlevi, kaokoka yeye, mume wake ni mpagani, haijalishi mume wake ni mhuni, lakini maandiko yanamtaka yeye awe mtii kwa mume wake. Ingawaje utii ambao unatajwa ni utii katika yaliyo mema. Hatakiwi kuambiwa mambo ya uovu afu akakubali kufanya mambo ya uovu. Hatakiwi kuambiwa akalete pombe na yeye akakubali kwenda kuleta pombe eti kwa sababu ameambiwa atii. Tunatii katika yale yaliyo mema peke yake. Hivyo mwanamke asiyetii vile vile hapaswi kuzungumza katika kanisa. Mwanamke anaruhusiwa kunena katika kanisa, kufundisha katika kanisa na kadhalika, kwa masharti ya kufunika kichwa, moja, mbili, vile vile anapaswa kuwa mtii kwa mume wake. Kama hana mume, basi ni kufunika kichwa tu. Kama ni mtii kwa mume wake ni kufunika kichwa tu, na anaweza kufanya kazi za Mungu kama inavyopaswa kufanya. Baada ya kusema maneno hayo, Mungu akubariki kwa kufuatilia vipindi hivi.